Kwa nini? Unajua maisha ya mchezaji ni miaka 10, 15. Mwingine akijitunza sana anaweza kucheza mpaka na miaka 40. Lakini kuna mwisho. Na baada ya, kwa bahati mbaya, mzee wetu ni legend mkubwa sana wa Tanzania. Lakini lazima wengine watakuwa makocha na kadhalika, lakini wengine tujikite kwenye biashara ili tujiendeleze kimaisha. Kwa hivyo mimi natoa ahadi hizi mbili. Na mimi hii kushinda mechi moja, mmefungwa mechi moja, mimi wala sifikirii. Mshinde, nitatoa milioni 100, mshinde, kila mchezaji nitampa bodaboda afanye naye biashara. Kwa hiyo naombea na nawatakia kila laheri, Mungu awatangulie. Jamani, hili ni taifa letu. Kuna watu wengi wanatufuatilia, kwa hivyo tumtangulize Mungu, na tutoe jasho na tufight kila mechi ambayo iko mbele yetu. Na imeshawahi kutokea mara nyingi, timu nyingi kwenye hata nini World Cup, mechi ya kwanza unafungwa, so be it. Yeah. It's life. Lakini fight, fight, fight. Lakini mkifanyikiwa, na mimi pia nitajaribu kuongea na mwenyekiti wangu ambaye ni Makonda kwenye timu ya taifa. Tutafanya sherehe, lakini pia tutachangishana pesa na kadhalika. Unajua kila mtu kwenye mpira kwa bahati mbaya wanahitaji ushindi na tunataka tufanyikiwe. Kwa hiyo nawatakia kila laheri.
Kwamba umechukua muda wako kuja kuongea na vijana ni jambo jema sana, tukushukuru kwa hilo. Lakini kubwa labda nikuhakikishie tu kwamba vijana wako vizuri. Tumepoteza mchezo wa jana, wanajua kabisa kwamba mchezo wa kesho tunahitaji nini. Kwa hiyo kwenye hilo wala hakuna wasiwasi. Lakini nafikiri nitakuwa sitende haki kama kiongozi wao hatasema kwa niaba yao. Sawa. Nafikiri nimkaribishe kapteni wao azungumze machache ili shughuli zingine ziendelee. Karibu kapteni.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, tunapenda tukushukuru kwa kutumia muda wako, kuacha shughuli zako na kuchukulia jambo hili au hiki ambacho tunakifanya kwamba ni sehemu ya kati ya ratiba zako. Kwa hiyo tunakushukuru na hicho ambacho umekizungumza kwa ajili yetu, kama tutafanya vizuri utatoa zawadi hizo, tukushukuru kwa sababu hata ungekaa kimya pia isingekuwa kitu kwetu, lakini umeona kuna umuhimu wa kufanya hivyo na kutupa fursa kama vijana ya kuweza kufanya hayo ambayo umeona itatupendeza. Kwa hiyo tukushukuru na tukuahidi tutaendelea kupambana kama ulivyosema. Mechi ya kwanza tumeweza kupoteza, lakini kwenye mioyo yetu kuna kitu tunaona kwamba tumeanza vibaya, lakini tuna imani kwenye michezo inayofuata tutafanya vizuri na tutarudi pale ambapo tunataka kufika. Asante sana.
Tanzania kaali kakwano kange. Oba tubayinza okuzannya wano wabweru balaba aba nange abalinga balaba ebweru.